Maeneo hayo ambapo bomba linapita, kuna baadhi ya wananchi miundombinu yao ikiwemo nyumba au labda mashamba wanatakiwa wapishe ilo eneo la bomba kuu. Kwa hiyo tulianza na ulipaji wa fidia na serikali ilitoa fedha kiasi cha karibu bilioni 1.99 kwa ajili ya kulipia wananchi wa kwetu. Mpaka sasa hivi kuna kama kiasi cha shilingi kama milioni 20 na kuna wananchi bado hawajaja kuchukua hizo fidia zao. Lakini kuna makaburi, swala ambalo tumeliona ni nyeti zaidi na linahitaji ushirikiano wa nyewe viongozi kuweza kutusaidia ili tuweze kufanikisha zoezi hili. Swala hili la makaburi, katika hayo maeneo niliyoyataja kuna jumla ya makaburi 78 yamepitiwa. Kwa hiyo ili tuweze kufanikisha, huyo mkandarasi atakapokuja, kwa mujibu wa makubaliano yetu ya mkataba wa fedha, ni lazima hayo makaburi yahamishwe. Kwa hiyo hapa kilichotuleta sasa hivi ni kuhakikisha tunaweza kukamilisha zoezi hilo. Kwa upande wa wananchi wenyewe ambao wanaguswa, ambao ni wenye ndugu zao, tayari tulishafanya steji za awali za kuandika muhtasari na kufuata taratibu za kisheria, hizo tumeshakamilisha. Kwa hiyo tulichokuja kuambia hapa, tunafahamu kwamba swala la kuhamisha makaburi ni swala linakuwa zito kidogo, huwa linahitaji nguvu ya pamoja ili kuweza kutusaidia kuweza kulifanikisha kazi hiyo. Tunatarajia kuanza kazi hii Alhamis, na tulivyojipanga, tumejipanga kwamba tutafanya simultaneously katika wilaya zote ya Shimo, Bariadi na Busega. Timu yetu itajigawa, lakini makaburi mengi sana yako wilaya ya Busega. Bariadi, TC, DC na Itilima sio makaburi mengi. Kati yao 78 makaburi kama 35 yanaangukia wilaya ya Busega. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ushirikiano wenu muweze kulifahamu hilo, hata mtakaporudi huko muweze kujua kwamba zoezi hili linaweza kufanyika kuanzia Alhamisi.
Huu ni mradi wa maendeleo, mradi wa maji wa thamani ya zaidi ya bilioni 400 ni mapinduzi makubwa sana kwenye maisha yetu. Taratibu za kuondoa makaburi zinafahamika na ni jambo la kawaida, isipokuwa kutokana na unyeti wake ndio maana tunashirikishana ili kusudi lifanyike kwa amani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.